Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni za Chama cha Mapinduzi, mwanachama yote ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo nitoe fursa hii, yeyote ambaye ana kadi ya Chama cha Mapinduzi na ana kadi ya jumuiya za Chama cha Mapinduzi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Msiogope kugombea nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna nafasi ya mtu fulani. Ushakuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, una haki ya kuchagua nafasi ambayo unajua hii sasa nafasi nitaiomba hii, naweza kuimudu na naweza kuitumikia. Kwa hiyo ndugu zanguni wanachama pamoja na viongozi wenzangu, msio na hofu juu ya kugombea nafasi yote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ni chama cha wanachama wote. Kata kuna changamoto kubwa sana. Ashapata umaarufu kwenye kata, anataka kila nafasi yeye ndio aanze kupointi watu. Chama cha Mapinduzi hakisemi hicho. Chama cha Mapinduzi kinaelimisha sana swala la umoja na ushirikiano. Chama cha Mapinduzi kinaamini kuwa binadamu wote ni sawa. Kikubwa kuna masharti ya wanachama Chama cha Mapinduzi na kuna masharti kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Moja ya sifa kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kuwa mkweli, kuwa mwaminifu, uwe na maadili mema, usiwe mlevi kupitiliza, usiwe mwizi, yaani usiwe na matendo mabaya yale ya kijamii. Ndio yanakuondoa kuwa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini kama hauna mapungufu hayo, tayari una kadi ya Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake, una haki ya kugombea nafasi yoyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye kata zozote, kwenye wilaya yoyote, hakuna nafasi ya mtu fulani. Kwa hiyo wagombea, msitishike na baadhi ya viongozi na baadhi ya wanachama kuwa nafasi hii hapana, nafasi hii hapana. Gombea, wanachama ndio wanatoa maamuzi kuwa wewe hapa hapana, wewe hapa ni sawa. Pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana wale mabalozi ambao wamechaguliwa katika nafasi hii ambao uchaguzi umefanywa juzi juzi. Jambo lingine la kusisitiza, kwenye uchaguzi huu kuna taratibu unafanyika baada ya mtu kujaza fomu. Kuna vikao vya uchujaji. Nichukue fursa sana kuwaomba mtende haki bila kujali huu ni mjomba wangu, huu ni kaka yangu, huyu ni shemeji yangu. Yeyote anayejaza fomu mtendeeni haki. Kuna changamoto nyingi sana kwenye kata zetu, kwenye matawi yetu. Mtu anajaza fomu, ana sifa zote, kwa sababu hana karibu na mwenyekiti, hana karibu na katibu, wanaanza kumfanyia figisu, kumbe ni kiongozi mzuri sana, akiweza kuisaidia jumuiya au chama kutoka hapa kilipo na kiweza kwenda mbele. Tutende haki. Mwenye sifa ya kuweza kuchaguliwa, mpeni haki yake ya kuchaguliwa. Kusiwe na upendeleo. Chama cha Mapinduzi hichi hakitaki upendeleo. Ndio maana kinahubiri sana swala la amani na mshikamano. Na moja ya sifa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kushirikiana na wenzake, kusiwe na ubaguzi. Kwa hiyo tuacheni masuala ya ubaguzi, tuacheni masuala ya kubebana kwenye uchaguzi. Kila mwanachama anajaza fomu kutokana na sifa zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, nichukue fursa hii kwa nafasi ambazo bado hazijajazwa fomu, naombeni mjitokeze tena kwa wingi, mjaze fomu. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sumbawanga mjini kiko imara, kitaweza kuwalinda ili mwenye haki aweze kupata haki yake. Kuna swala la ubaguzi hili kwenye baadhi ya kata zetu lipo. Kwenye baadhi ya kata zetu lipo hili. Kuna watu wanahubiri masuala ya ukabila, kuna watu wanahubiri masuala ya udini, kuna watu wanahubiri masuala ya dini, kuna watu wanahubiri masuala ya jinsia. Chama cha Mapinduzi hilo swala kinapinga vikali kweli kweli. Ndio maana kinasema kiongozi yoyote au mwanachama yoyote ambao atatumia dini, kabila, rangi au jinsia kwa ajili ya kupata uongozi, huyu hana sifa ya kuwa kiongozi. Kwa hiyo tuangalie kwenye makata yetu, tuangalie kwenye wilaya yetu, tuangalie kwenye mkoa wetu. Kiongozi yeyote anayekuja kuomba kura kwa kutumia vigezo hivi, muogopeni. Huyu hafai kuwa kiongozi na hana sifa ya kuwa kiongozi. Moja ya sifa kiongozi wa Chama cha Mapinduzi ni kuunganisha watu. Ndio maana Chama cha Mapinduzi kinasema umoja ni ushindi. Sasa ukianza wewe unataka uongozi au kiongozi, unaweza kuleta ubaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, tayari hapo unataka kukifirisha Chama cha Mapinduzi. Jambo la mwisho, wote tunajua mwaka na uchaguzi.
Viongozi ambao tunawachagua sasa watapambana na vyama vya upinzani kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwenye uchaguzi wa 2024 wa serikali za mitaa, na viongozi ambao tunawachagua sasa ndio watapambana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika dola 2025. Kwa hiyo ndugu zangu ni wanachama pamoja na viongozi wenzangu, chagueni viongozi sahihi ambao watapambana na viongozi na vyama vya upinzani kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaweza kushika dola. Chama cha Mapinduzi na ndio lengo kubwa la chama chote cha siasa. Chama chote cha siasa lengo lao kubwa ni kushika dola. Kwa hiyo tuchague viongozi sahihi waweze kutuvusha 2024. Pia mchague viongozi sahihi waweze kutuvusha 2025. Sisi kama viongozi ambao tunamaliza muda wetu, tuna kila sababu ya kujipongeza na kujivunia. Kipindi tunachukua nafasi hii, mitaa ndani ya Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Rukwa, wilaya ya Sumbawanga mjini, mitaa mingi ilikuwa upinzani. Tumejitahidi, tumepambana, tumeweza kurudisha mitaa mingi sana. Jambo lingine, sisi kama viongozi ambao tunamaliza muda wetu kwenye uchaguzi mkuu tulipoteza madiwani wengi sana, lakini kwenye uongozi wetu madiwani wengi tumewarudisha, na mpaka sasa diwani wa kata katika kata 19 za manispaa ya Sumbawanga mjini, diwani wa upinzani ni mmoja tu, kata ya Kizwite. Na tukiendelea na ushirikiano wetu huu, tukiendelea na umoja huu, tuna imani 2025 tutaweza kusafisha pengo hili ambalo limebaki katika manispaa yetu ya Sumbawanga mjini. Mimi bado kusema machache haya,